Kitengela katika kaunti ya Kajiado inalilia haki kufuatia mauaji ya mwanao wa kike mwenye umri wa miaka 32 anayedaiwa kuuliwa kwa kuchomwa kisu mara kadhaa na mumewe baada ya ugomvi wa kinyumbani. Mshukiwa anasemekana kutoroka baada ya tukio hilo na sasa maafisa wa polisi wameanzisha msako ili kumtaka ama kumkamata huku familia ya mwathiriwa ikiomba haki kutendeka. Arnold Adidi ana uketo wa taarifa hii.
Lucy Nyaruai ambaye amekuwa mhudumu katika duka moja la mavazi anaripotiwa kukumbana na mauti kwenye nyumba hii iliyo katika mtaa wa Kiang'ombe eneo la Kitengela ambapo wamekuwa wakiishi na mumewe kwa miaka 7 sasa. Kulingana na Christopher Madhenge ambaye ndiye babake marehemu, wawili hao hawakuwa wameripoti ugomvi wa aina yoyote kati yao, ila mgogoro unasemekana kuibuka kati yao Ijumaa asubuhi na kusababisha mkasa huu.
Na wamekaa muda wa miaka 7 na hawakuwa na shida, lakini jana asubuhi mwendo wa saa tuseme saa 12 shauri hata walikuwa wametawalisha mtoto, hapo ndio palitokea mfurugano ile, siwezi nikaelezea ni kiini yake kamili ni nini, na hapo ndio mambo ya mauaji ikatokea.
Kulingana na ripoti ya upasuaji wa maiti, mwenda zake alifariki dunia kwa kuvuja damu kwa wingi.
We have done the autopsy of the late Lucy Nyaruai, and it looks like she has been stabbed twice and incised twice, that is incisive wounds and stab wounds, two of each.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Isinya, Peter Manyasi, ambaye alizungumza nasi kwa njia ya simu, amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kumnasa mshukiwa. Chifu wa eneo hilo Peter Mwangi amewataka wakazi kukumbatia mbinu za majadiliano ya amani katika kusuluhisha migogoro ya kinyumbani.
Kama kuna mvurutano wowote katika familia, ni vizuri mtu kupima na kuona kama hiyo itaendelea. Akiona kama ni kitu ambayo haiwezi ikadumu, ni vizuri anaondokea na kueleza watoto wake badala ya hasara kutokea.
Arnold Adidi, TV47.